What's up? This is J Brown on BAZZIKA MEDIA, Bazzika TV, na hii ni Planet ya Bazzika leo. Leo tupo kitahani huku tumekuja kumtafuta mshikaji anamuita Ali Hamisi. Tumekuwa tukimuona sana mtandaoni, jamaa wa chafu tatu, tumekuja kuwasaka wale wachafu watatu wale. Bana, kama unatuona tupo hapa ni SAMISAI ndio anatupatia nguvu na tuzamini SAMISAI, big up sana kwa SAMISAI. SAMISAI wanahusika na mambo ya kuchora ramani za nyumba, kujenga nyumba pamoja na kuweka vioo vya madirisha. Watafute pale katika mitandao ya kijamii, wanapatikana maeneo Tanzania kule. SAMISAI bado wanatengeneza bajaji zilizoharibika pamoja na pikipiki zilizoharibika. Ukiwatafuta katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram pamoja na YouTube unapata katika mitandao yao SAMISAI wenyewe pale. Mimi ni J Brown na hii ni BAZZIKA MEDIA bana. Au tutajitambulisha yeye mwenyewe hapa na mengi sana msiyojua kuhusu yeye bana, mtakuja kuyajua na kulingana na nilivyowaambia kwamba tumekuja kumsaka hapa kwa issue ya kujua chafu tatu ilienda wapi hapa siku hizi, maana tumekuwa tuwaoni tena mtandaoni. Bana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida bwana.
Fresh au sio? Hebu jitambulishe kidogo kwa majina hapo nao pia kujue.
Shwari alhamdulillah. Kwa majina ise naitwa Ali Hamisi Saidi, real name kwa wale wanifahamu, na kwa wale ambao kawaida umaarufu nini ni Toto la Kiafrika TZ, Facebook na Instagram, pia vile vile katika mitandao mingineyo. Mimi ni miongoni mwa wanachama wa Chafu Tatu Forever, Chafu Tatu Media. Mimi ni kama deputy, yani hapo naongea na msimamizi msaidizi wa chama.
Wa chama. Okay, tumekuwa tukiwaona sana mtandaoni pale Chafu Tatu kwa miaka kadhaa, turudi nyuma hapo tumeona mkitrend sana mambo na photoshoot nini vitu kama hivyo, na bifu zilikuwa nyingi kipindi kile, lakini tukija kuangalia huku mbeleni tumekuwa tukiona Chafu Tatu hatuwaoni tena mtandaoni. Hebu tuanzie hapo, kuna kitu gani ambacho kimetokea hapa tunataka kujua?
Ni wakati, nasema kwamba kila kitu ni wakati na kila kitu kina muda na kinakuja na kinaenda. Ila ilikuwa sio shindani, ilikuwa ni katika kuonesha ubora wa kila kitu, na tulikuwa tunafanya vizuri hapo awali na mpaka sasa. Sio kwamba mpaka sasa tufanye vizuri, tunafanya vizuri. Wenye kutujua wanatuelewa mtandaoni, kuanzia mtandaoni mpaka mtaani. Jina halijakufa na tunaendelea vizuri, ila tu katika sapoti, najua kila kitu kinahitaji kuwekeza. Uwekezo ama kiuchumi kidogo tumerudi nyuma, ndio maana kwamba inakuwa hatupo perfect zaidi kwa sababu fedha kidogo ndo zimetupiga chini.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba sasa hivi Chafu Tatu hatuioni kwa sababu haina uwezo wa kujiendeleza tena, au ndo kabisa imeenda? Kuna vitu ambavyo unatuficha hapa tuvielewi.
Hapana, point ndio hujanielewa kwamba unajua, si unajua kama nchi yenyewe pia inapandaga katika uchumi, unaambia uchumi wa blue, uchumi wa nini. Sasa imefika sehemu ambayo tamati kabisa kwamba uchumi wenyewe hauruhusu, yani yule ambao labda kuna ile ambayo uchumi uko nao ambao wakujilisha labda for example. So kuna ile ambao uchumi ambao hufanyi wa kuendesha katika jambo fulani. So ndio maana kwamba kidogo tumequip yani, lakini mbona ingawa wanaendelea na kila kitu mambo yako vizuri, lakini tunatenga kwamba endapo kwamba ikitokea tafanya kila kitu na kitenda vizuri.
Hatuwaoni mitandaoni siku hizi, hatuoni picha zenu, natuambiaje hapo?
Swala la picha nahisi ni kukua, lakini mtu katika mwenyewe kipaji chake kuna rohoni aliachika, kwa sababu pia ukiangalia pia timu ambazo tulizokuwa nazo na ushindani pia nadhani pia hazionekani isipokuwa labda kwa matukio kadhaa. Na sasa pia lakini pia sisi pia sio watu wa matukio, kidogo mambo yamekuwa yameenda, kama vile mkubwa wetu pia alibahatika alipata kuoa, unaona. Lakini japokuwa wengine bado tupo katika njia moja, sema yani matukio nahisi pia wengine mnaona kama kuna ndugu wangu ambaye ni Tozi pia mnamuonaga, pia Konde ambao pia ndo alikuwa kama captain pia wa timu pia bado yupo, na wengineo pia ambao pia walitangulia mpaka Ngamu pia nahisi pia Bitozi pia anaonekana bado mitandaoni. Ni swala la muda tu kwamba wengine tupo kidogo tumekabika na majukumu.
Okay, hebu tuanzie hapo kidogo. Kuna kitu tunataka tukijue kutoka kwako. Umesema wewe ni deputy, tuambie nani kiongozi wenu, labda mpaka anafikia katika kiwango chako wewe ni nani ambaye yupo juu yenu? Hebu tutajie majina yao.
Wa kwanza ni kwa maarufu zaidi anaitwa kwamba Ustaz Saif, anaitwa Saif bin Jakir, tunapenda kumuita kwamba Juni Boy. Ya, yeye ndio CEO wa Chafu Tatu Foundation, Chafu Tatu Media, yeye ndio mkurugenzi mkubwa. Na wa pili yake ni mimi hapa ambaye ni Mr. Deputy ambaye ndio msaidizi wake, na watatu yake ni Konde ama ukipenda unamuita King Kong.
King Kong. Tuambie kuna tofauti zote katika hili group, labda Chafu Tatu Media, kuna tofauti zote ambazo zimejitokeza ambazo sisi hatuzijui kama wana media hapa tunataka kuzijua, na mafans pia wanafuatilia nani Chafu Tatu. Je, wanataka kujua kama kuna tofauti zote ambazo zipo kati yenu nyinyi hapa au mnaelewana vizuri?
Hapana, sisi tunaishi kwa upendo kabisa. Kwanza sisi wenyewe kwanza ni ndugu. Wenyewe kwa wenyewe katikati yetu ni ndugu. Alafu tunaishi kwa upendo sana. So jambo ambalo kusema kwamba tuishi katika vita katikati yetu bifu, kwanza huwezi kuta, na ukitukuta huwezi kututofautisha. It means kwamba ukinikuta mimi sasa umemkuta yule, na ukimkuta sasa umemkuta mwingine. Sisi wenyewe kwa wenyewe katikati yetu. So wote ambao linga chafu tatu ukimuuliza atakwambia kwamba watu ambao labda nje utaona tofauti, lakini ukiingia katikati yetu kuna wale ambao mapenzi pia yamejengwa. So nadhani hakuna mambo ya bifu wala ugomvi.
Okay. Tuambie bana, ni timu, tuambie timu tatu ambazo zilikuwa na ushindani wa chafu tatu kama unazijua sasa hivi tajie kwa majina.
Haya, kwanza ni Spana Boys.
Yeah.
Spana Boys ilikuwa na hiyo, na I think nakumbuka pia vizuri kwamba kwa uzuri zaidi Team Genius pia ilikuwa katika ushindani, na I think kuna timu ambayo inapatikana maeneo fulani nimesahau, but namkumbuka kiongozi alikuwa ni Sam Janaipa. Nadhani hizo ndio timu ambazo zilikuwa ziko katika hali ya ushindani, yani ilikuwa ni hali ambayo kuonyesha kila mtu ubora wake, sio ushindani yani. Ilikuwa ni katika hali ambayo kuonyesha kila mtu kipi alicho nacho, lakini sio ushindani.
Kati ya timu ulizozitaja hapo, tuambie ni timu gani ulikuwa chafu tatu ilikuwa ni tishio kwao sana, walikuwa wanaiona bana hii timu kidogo inaweza ikapita mbele yetu na tukapotea. Labda hapo tuambie kidogo.
Kuhusu timu ambao nasema kwamba kuhusu ushindani ama walikuwa tunaona kwamba watafanya katika ubora zaidi. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu of course. Nakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna kule ambako ushindani, unajua kuna ule ushindani ambao ni wa dhahiri unajionyesha. Naweza kusema kwamba Spana Boys ambao akiwemo ni Mr. Panado walikuwa wamejitahidi, kwa sababu nakumbuka kuna tukio waliwahi kulifanya, tukakaa chini tukaumiza kichwa, ikabidi sisi tutumie ujanja. Unajua kuna ujanja na ujuzi. Sasa tukiona kwamba kwa kuwa wao walitumia kwamba ni ujanja, sisi tukatumia ujuzi. Nakumbuka I think ilikuwa ni tukio moja ambao walitoka hapa wakasema kwamba wameelekea Lodwar, ambao waliandika sehemu ambayo sio mimi kama sehemu ni sehemu gani, lakini kuna zile picha tuliingiwa na jambo ambalo tukasema kwamba hii sehemu ni Lodwar. Unaona? Tukabidi tufanye na sisi jambo letu, tukatumia ujanja wetu pia, tukaenda sehemu pia maficho ambayo sehemu huwezi pajua. So tulipita pita kwa wizi, sasa ikawa ni kama competition. Sasa katika pale watu wakakesi pia na sisi pia tumetoka pia nje ya kambi. Lakini kwa kweli na hisi wale pia kidogo, yani ni changamoto ambayo ilikuwa ni hiyo tu moja tu, hakuna nyingine.
Okay, kuna hii timu wanaita Team 911 Photo Stars, unaizungumziaje? Na hii timu tumekuwa tumeikosa sana kwa muda mrefu sana, ambaye kiongozi wake alikuwaga wanamuita Juniper. Sijui unaizungumziaje timu kwa kupotea, na ulikuwa ukionaje katika kipindi kile ambacho nyinyi mpo pamoja katika mashindano ya magroup?
Nadhani pia ni swala la muda kama nilivyokuambia, ni mambo ambayo yanakuja na kuenda. I think ukisema kwamba si kama kwa mfano ukija katika upande wetu ukituambia kwamba ukisema kwamba Team Chafu Tatu, ukienda kwa kila mtu watakwambia tu kwamba kila upande wa kila mtu atakwambia kwa mapenzi yake na maono yake atakuelezea. Na hisi pia kwa upande wa 911 ambao ni Juniper, nakumbuka I think kwa Juniper, Boyka na kama kuna mwingine hapo kama anaongezeka na wakumbuka, lakini ni muda si unajua. Sasa ilikuwa kwamba katikati yao walikuwa wanajitahidi, of course walikuwa wanajitahidi kwamba nahisi kwamba ilikuwa pia ni timu ya tatu ambao katika ushindani. Sasa pia nao pia walikuwa wako vizuri.
Kidogo nao pia hawakuwahi kuwa tishio kwa chafu tatu labda,
Kusema ukweli ni wapenzi.
au walikuwa wadogo sana kwa chafu tatu, walikuwa wafikia ndani kabisa.
Unajua Chafu Tatu kwa tunaenda kwa matukio eh? Matukio unajua sisi tulivyokuwa tunafanya. Yaani unajua mtu, unajua Chafu Tatu ilikuwa ni bidhaa. So tunafanya kwa kuonesha ubora wetu. Yaani ukisema kwamba Chafu Tatu ukitaja ni kama ni timu ambayo imebeba yani kila kitu. So tulikuwa tunafanya kwa ubora. Sasa unakuta kwamba sisi tunafanya jambo kwa sababu tuonekane tuko mbele. Lakini kwa wao walijitahidi, lakini hawakufikia yale matawi kusema kweli. Huo ndio ukweli. Na hata wao pia ukiuliza kama waliumiza kichwa kwa jambo gani zaidi, hawafikii kwamba kama Spana. Unajua Spana walichokuwa wanakifanya, na kama walipata na tukio ambao sisi tuliwadanganya kwamba tulikaa tukikutana nao tunapiga story kama washikaji, na ni washikaji bado. Tulikaa tukiwadanganya kwamba sisi tutatoka hapa tuende Lokichokio. I think na hiyo siku wakajitahidi waseme kwamba wanaenda Lokichokio. Ndo kama hivyo, mitihani sio mitihani, Mungu sio Mungu, naye pia matokeo ya kutokea katokea. Walifika nadhani kule kama walipata, waling'oa na uoga, kafika wakanusu washikwe na mapolisi.
Unaona? Sio kuja kutuambia sisi tulikuwa tunawapa kama ile pressure. Unajua kuna ile pressure ambayo kama siku hizi wanasema kiki yani, ilikuwa ni pressure ya kiki yani. Ukipata mtu unampa matokeo ambayo huwezi kuyafanya. Tunatamani kwamba labda yeye ajaribu. Kwa hiyo baada ya kuona wao wamefikia kule, sisi tulicheka na hakufanikiwa, unaona. So wao pia hakufanikiwa. Ndio maana akatumia ujuzi wengine, wakatafuta location ambayo kando na sio Lodwar. Na sisi pia tukatumia pia huo ujuzi.
Okay. Maana kidogo tukirudi nyuma hapo ni kwamba walisema Spana Boys na Spana Boys walikuwa ushindani kabisa na Chafu Tatu, na sasa hivi tukiangalia Spana Boys haipo tena. Kuna kitu kinaitwa wasiojulikana. Wasiojulikana ni wale wale watu wa Spana Boys. Unalizungumziaje hilo Spana Boys kubadilisha jina lao kujiita wasiojulikana?
Ni labda ni kamati pia na uongozi wao pia waliokaa chini wakaamua kwamba kuliita hivyo. Sijajua chanzo haswa cha wao kujiita wasiojulikana, na hilo wasiojulikana labda huenda naweza nikasema kwamba kwanza nalisikia kwako wasiojulikana. Kama ita wasiojulikana nalisikia kwako, kwa sababu mimi ninachokijua labda Spana Boys liko pale pale, kwa sababu kama Spana Boys nadhani imetoka kwa Bashir.
Okay, kiongozi wako Saif.
Kiongozi wangu ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye unajua kuwa kiongozi, tukikupa neno kiongozi sio rahisi eh. Unajua tukikupa kiongozi ni sasa umelibeba, yani umebeba majukumu yote. Kwa hiyo jamaa ana umahiri kwanza wa uongozi, yupo vizuri, na Mungu pia akamjaza pia ule moyo wa kuwa kiongozi. Ukiangalia tu sio kwamba kwa upande wa timu tu, hata nje pia ya mipaka ya timu, yeye pia ni kiongozi pia wa jengo ambao wanafundisha watoto kuhusu dini pia. Ni kiongozi pia, yani tunasema kwamba ni mudir, ni mkubwa. So nadhani pia yupo vizuri, na hata timu yenyewe pia ameitendea haki, na tulipofikia ni swala tu ambalo kusema kwamba Mungu labda hajajalia katika upande wa mshiko, lakini alhamdulillah anayetujua mpaka Tanzania, sisi tumevuka Tanzania mipakani kule nini, Kenya hapa Nairobi nini, marafiki tulikuwa tuko nao kibao, yani kutumia tu through social media, yani unajulikana sehemu ambapo jina limefika mtaani, jina lina hiti, linapigwa, kila mtu anaongea kuhusu nyinyi, lakini basi mtu sura hajaiona, unaona. Na hata kuna wakati pia walibahatika kwenda Malindi, mpaka akafika kule, mtu unafika yani njiani barabarani unapita, nakwambia napita sehemu mtu unaitwa. So unaona kwamba hiyo ni jambo ilikuwa imefika mbali. Yani hivyo.
Okay, tuambie ungekuwa wewe ndo kiongozi wako Saif, ungebadilisha kitu gani katika maisha yako? Labda unaona hakipo sawa katika maisha yake, ungekuwa wewe ndo yeye sasa ungekirekebisha kabisa, tuambie.
Katika jambo la kubadilisha, nahisi tulikuwa tuko vizuri, sema labda niongezee, unaona niongezee. Kuongezea ni gani? Yani labda tuseme kwamba tulikuwa tumekamilika, of course katika sisi tulikuwa tumekamilika. Sema swala tu ambalo labda lilikuwa lina sema kwamba kwa kweli lilifaa tuliwekeze ama tuliweke, inabidi kwamba tufanye jambo moja kwamba tuwe tunajikusanya. Unajua kuna ile katika hali ambao tukitembea, unajua nchi pia wanasema kwamba kuna mfuko wa maendeleo, yani kuna kitu ambacho mnawekeza mfuko wa hazina. Labda mimi ningeongezea, sio kubadilisha, yani hiyo ni kuongezea. Ina maana ninatamani kwamba ile tulipofikia tufike mbele yake zaidi, kwa sababu kama ukiwekeza nijua sasa tungevuna, lakini tatizo tuliendeleza na sio kuwekeza.
Okay, unamzungumziaje Konde?
Konde mshikaji alafu mwana. Ya, Konde mshikaji mwana, ndugu kabisa. Ya, tuko pamoja, vitu kama nini hivyo. Sema tu labda mambo kidogo yameenda nini, yani sasa kuonana pia sometime labda, lakini fresh kama kawaida.
Kupitia BAZZIKAMEDIA, hebu mshauri kitu Konde, mwambie abadilishe kitu gani katika maisha yake unakiona hakipo sawa, akibadilishe au aache tabia gani katika maisha yake ambazo wewe unaziona kabisa kama wewe unatakiwa mshauri leo kupitia BAZZIKAMEDIA ili akasikilize hii interview, mwambie kitu.
Ai bwana, mimi nitako mshauri Konde kama Konde, na pia naona najishauri mwenyewe na pia wanangu, kwa sababu tulipotoka ni mbali. Tupiganie ndoto zetu. Kupigania tutakuwa yani kupigania malengo yako, yani ndoto yako kuipigania na malengo yako, unataka nini? Yani unafaa ujiulize unataka nini maishani, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wewe ni kijana, nyuma yako labda kuna watu mlolongo, msururu wa watu unakufuata. Sasa unataka nini katika maisha yako, mradi hao watu waje kunufaika na wewe. So tukae vijana, tueleweshane, na tuelewane, tufahamiane kabisa kwamba mtu fulani katika maisha yake anahitaji nini na apate support. Unajua ukiwaambia, yani Waswahili wanakuambia kwamba moyo unaingia maradhi ukiwa una jambo, lakini once ukisha kuitoa katika watu inakuwa ni jambo zuri. Watu wanapata ushauri na kadhalika, pia watu wanakuwa wanakuendeleza. Pia ni vizuri zaidi kuambia wenzako wakushauri katika njia ambayo ni sahihi.
Tabia gani ya Konde huipendi?
Konde, swali gumu kidogo kwa sababu
Hapana, usituambie swali gumu kwa sababu bana, unajua katika wanadamu kuna mtu unamuona kabisa mpo karibu na yeye, lakini kuna tabia yake moja ambayo huipendi.
ngoja nikwambie. Sawa, ni kweli.
Wewe mwambie tu kupitia BAZZIKA Media.
Nakumbuka kwamba mtu mpaka awe rafiki yako lazima muendane tabia. Yeah, yani mtu mpaka awe rafiki yako.
Lakini bado kuna tabia zinakukera kwa yule mtu.
Sawa, akumbuka kwamba ukiwa zake zinakukera, basi wewe hiyo tabia unayo. Labda wewe labda ukue kwamba ulipata ufa.
Ndio tuambie sasa ni tabia gani ambayo wewe inakukera kwa Konde?
Sawa, sasa niko hapa.
Tuambie tu hapa.
Sawa, sasa mpaka uone tabia yeye jamaa inanikera. Labda mimi nilikuwa nayo. Sasa mimi nimeepukana nayo.
Ndio hiyo tunataka tujue sasa ni tabia gani inakukera. Tuambie hapo, acha kuzunguka swali. Tuambie ni tabia gani ya Konde inakukera.
Labda kwa tabia Konde ndio nikera, yani niseme kwamba labda kwa sasa yupo nyuma zaidi. Yupo nyuma ya maendeleo kwa sababu gani? Yaani kwamba unakuta kwamba lazima, yani wanasema wenyewe sio kwamba lazima uende na wakati. Unakuta kwamba kipindi kile si kama ulivyosema kwamba tulikuwa tunapiga picha nini hivi na hivi whatever nini. Sasa kwa sasa hivi ukisema sasa hivi upige picha unamuuzia nani kwa mfano? Hayo unamuuzia picha sasa hivi haziuzi bana. Sasa hivi ni biashara na mambo mengine maendeleo. Sasa hapo katika unaambia kwamba sasa hivi uje unipate tunaambia tuende tukapige picha nini. Sasa hivi labda ukiniambia tupige picha kwanza siwezi kukuelewa. As long as labda uniambia kwamba hizo picha tunaweza tunauza endorsement ya mtu nini hapo sawa tu nini, lakini picha tu labda kawaida kawaida hivi. Hiyo labda ndio nitasema hapo yani.
Hivi unajibu tabia inakuchukiza kwa Konde, unajibu nini hapo?
Nione sasa, sasa kwa unajua mpaka sasa hivi anapiga picha.
Anapiga picha ndo tabia inakuchukiza. Sasa wewe mwambie tabia inayochukiza ni tabia fulani tu sipendi.
Ndio tabia inanichukiza kwa sababu gani inanichukiza?
Wacha kuzunguka. Okay, mwambie sasa kupitia BAZZIKA Media, mwambie tabia fulani mimi inanichukiza.
Ndio hiyo tabia sasa inanichukiza.
Mwambie sasa.
Ananiambia kwamba ndio tabia ndio inanichukiza.
Achana nayo.
Achana nayo.
Okay, tabia gani ambayo ya Seif huipendi wewe?
Sefu tabia ambayo siipendi, nitasema amerudi nyuma kimaendeleo.
Amerudi nyuma.
Ya, amerudi nyuma kwa sababu
So tabia gani huipendi kwake?
yani amekuwa nyuma na timu.
Amekuwa nyuma ya timu. Kwa hiyo tabia inakukera sana.
Haya, amekuwa nyuma. Hiyo ile tabia inanikera.
Alhamisi tupo maskani tumekaa hapa. Tunazungumza katika mambo yetu bana. Chafu Tatu bana, ile timu gani? Ile watu wana shamba wote mle ndani na unapita pale, tujibu hapo.
Au wewe unaiona ni
Tujibu hapo, tumekaa maskani sisi Chafu Tatu wote wa shamba, hamna kiongozi, hamna nini, wamekuja katika nani alafu wamepotea sasa hivi, hatuwaelewi, tunaongea maskani sisi, ni story tu za maskani tunapiga hapa na wewe unapita ghafla, tujibu.
nakubali.
Unakubali?
Nakubali.
Kwa nini unakubali haraka haraka hivi?
Kwa haraka haraka ni kama hivyo kwamba kuna, unajua binadamu katika maisha yake unakuwa unatembea unatembea unakuja kugundua kuna sehemu uliteleza, ulijikwaa. Kwa sababu gani? Tulishindwa kuwekeza. Unaona? Hapo nakwambia tulishindwa, sisi tuliendeleza.
Ni comment gani unazozipata zinakukata wewe? Naona kidogo napenda kuongea sana. Ni comment gani ambazo unazipata wewe zinakukata kabisa kama Chafu Tatu kiongozi?
Kama hiyo, alafu chengine pia hiyo nika hiyo kama hiyo hiyo inanikata. Lakini tunaongea hivyo kwamba anakuwa hajui, ila yeye nikata zaidi ni mwingine kwamba kuja kuona kwamba wao walifanya jambo kuliko sisi. Hiyo mimi nitakwambia hakuna mtu, hakuna timu ambayo imefanya jambo katika hii kambi ambayo ni Kakuma Turkana West kushinda sisi. Ameenda mbele wala nyuma kushinda sisi. Sisi kila tukio tumefanya, sisi kila njia tumeingia, sisi kila wewe popote unaweza kuja, sisi tumekifanya.
Tuambie ukaribu wako na Msaminizo upoje?